Iseme, say it. Sema, sema. Tell us.
Na appreciate sana kwa God, nimeokoka na nimeokolewa.
Amen. Amen.
Amen. God.
Father, I pray that Edgar will live for you. In the name of Jesus. You said you live in a kingdom ambassador. You will guide him. You will protect him. Oh God, as we pray for him, make everything that we have said come to pass, our God. May he not get back to the ditch that he was in. In the mighty name of Jesus. Lord, we thank you. We thank you, everlasting God. Thank you, Lord. Let's believe and pray together. Father, in the name of Jesus, as your servant, I want to pray for Edgar. Thank you, Lord, because like we've learned, and in the preaching you have told us that you have a plan. And we thank you because the plan that you have for Edgar will come to pass in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, because you brought him here to be transformed, because your will is that men may be transformed in the name of the Lord Jesus Christ. And I want to pray for him that, Lord, he will not get back to the ditch that he was in, in the mighty name of Jesus. And I want to pray for him as he comes out of this place. Father, Lord God Almighty, you will help him, that will not hear news of him getting back to that pit that he was in, in the name of the Lord Jesus Christ. Guide him by your righteous and loving eye, in the name of Jesus. And I want to pray against every plan that the devil has for him, that those plans will not come to pass. And we declare that the plans that God had for him before the foundations of the earth will come to pass in the name of Jesus. And that there is no devil that shall spoil his life. There is no devil that shall get him back to addiction. There is no devil that shall make him get confused. There is no devil that is going to make him become depressed. In the mighty name of Jesus. I pray for him that, Lord, he will continue to be transformed in the name of Jesus. The change will not stop. The change will continue. May you send men from left, right, and center, and from the four sides that cometh the wind, to become of help to him, even financially, in the mighty name of Jesus. So that, Lord, not only will he sing, but you'll also help him to do businesses and other great things out there in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you because that plan that you have for his life will come to pass. We thank you, Lord, because you had mercy on him. We thank you, Lord, because he has accepted to get born again and to love you. And I pray that you'll also make him your servant, that he will serve you with his life in the mighty name of Jesus. He will obey you in the mighty name of the Lord. We thank you and we honor you. And right now, Lord, I want to lead him to you. You have said that anyone that believes in their heart and confesses with their mouth that Jesus Christ is Lord, they shall be saved. Lord, I ask that as I lead him to you, he will never get back. He will never get back in the mighty name of Jesus. Now, the Bible says that whoever believes in their hearts and confesses with their mouth that Jesus Christ is Lord, they will be saved. I want to tell you words that you're going to repeat after me and you will be saved. Is that okay?
Yeah.
So repeat this after me. Say, Lord Jesus.
Lord Jesus.
I want you to say it boldly. Say, Lord Jesus.
Lord Jesus, I come to you.
I come to you. I am a sinner.
I am a sinner.
I have come that you may save me.
I have come that you may save me.
I believe in my heart and confess with my mouth that Jesus Christ is Lord
I believe in my heart and confess with my mouth that Jesus Christ is Lord and that he died and arose on the third day for my life and is seated at the right hand of the Father, interceding for me.
and that he died and arose on the third day for my life and is seated at the right hand of the Father, interceding for me. And from today, I declare that I belong to Jesus.
And from today, I declare that I belong to Jesus.
I will live for him.
I will live for him.
I will serve him with my life.
I will serve him with my life.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Holy Spirit, come into my heart and help me to say no to sin and to say yes to godliness.
Holy Spirit, come into my heart and help me to say no to sin to say yes To godliness.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Now the Bible says that when one soul like this gives their life to Christ in heaven, There is rejoicing.
Yes.
There is what?
Rejoicing.
Rejoicing in heaven. Can you imagine how one soul is so important both to God and to the devil? That when one soul like this gives their life to Christ, there is rejoicing in heaven. Imagine. Why would Jesus compare one soul with the whole world? And still the soul will be so important. Because Jesus said, what profiteth a man if he gains the whole world and loses his own soul? Kwa nini Christ afananishe soul ya soul moja, not hundred? Iseme, say it. Sema, sema, tell us.
Na appreciate sana kwa God, nimeokoka na nimeokolewa.
Amen. Amen.
Amen.
Katambe, katambe, katambe.
Mi ni legend kama Biggie na Pac, ndio maana nimekam kwa chako na hit track Big Fish bado ni roga.
Roga roga.
Sale.
Ni ya kushika.
Upside down.
Eh?
Iko upside down ama
Hivyo. Okay.
Yeah, by the mnaweza kuwa mnashangaa, wase wanaweza shangaa Obinna ako wapi, but tukitoka hapa tutampokea huko nje. He had other errands to run huko. Akaniambia tumkujie and then tutamreceive akitoka hapa, tunaenda kumhand over to Obinna.
Okay.
Yeah, officially.
Okay.
Because si ati tunamtoa hapa kumpeleka Gota.
Ah.
Hata yeye anaweza kuwa hapa ndani yake anashangaa kwani Oga ako wapi? Juu hajamuona, is it the last visit hakuwa na saa hii yupo, but tukitoka hapa ndo tunaenda kupatana naye sasa tumwachie the rest from there.
Okay.
And atakuwa anaeleza Wakenya on the progress na yeye mwenyewe on how he will be living on from then.
Okay.
Yeah, akitoka hapa. Yes.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa.
Yeah.
Then unajua tuliona pia kwa mitandao akisema anahitaji security.
Nani?
Oga, Obinna.
Oh yeah, hizi mbwembwe za Gachagua. Hiyo pita, hiyo pita. Hata saa hii moto isha imekuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, karibuni sana Chapters Counseling and Treatment Center. Hii ndio imekuwa for the last past 3 months. Hapa ndipo Edgar amekuwa. Najua huko nje watu wanamjua kama Stupid Boy, but sisi hapa ndani tulichoose kumuitanga na jina yake, which ni Edgar.
Yes.
Na safari haijakuwa rahisi kuanzia day one hadi leo, but si usemanga tunachukua zile vitu mzuri. Edgar akikuja, obvious kiburi ilikuwa juu, alikuwa bado ni mtu ajielewi because of intoxication ya alcohol na drugs and obvious Fizo na Castro, mnajua on admission ilikuwa ni kizaazaa, ilikuwa ni noma sana, but after some time alikame into realization na akaona for sure eko na shida, because sisi ile program tuna undertake inakuanga ni ku open up your mind na also ku dive into your emotion and psychological aspect. Ukishajua zile vitu zinakuaffect ni vitu ziko ndani yako, inakuwa ni rahisi. Na tumeona Edgar amekuja kuunderstand hizo vitu. In fact, tukianza for the past kama 2 weeks, Edgar alikuwa analala hapo hivyo kwa kiti na session inaendelea, but according to our profession, hiyo wanga tunasema una roll na resistance. Unajua unaonekana anafanyiwa upuzi, lakini sasa with time, the more unaendelea tu kumuongelesha, the more understanding yake na macho yake inaenda ikifungukanga, na pia as he takes his medication, pia sasa insight yake inaanza kurudi. Unakumbuka the first time Obinna akisema iko autopilot, tunaongea hivi anaruka huku, hiyo ilikuwa ati ni kutaka kwake, ni vile sasa thought process yake ilikuwa.
Yeah.
But saa hizi tunaona ni mtu sasa anaweza think, Ni mtu anaweza ongea sentence amalize, ni mtu anaweza process information. So venye alikuja si venye ametoka. Over and above tumewitness amegive his life to Christ. Hiyo ni plus, na sisi maombi yetu sasa akienda huko nje aweze kusimama, akuwe ambassador wa Chapters Counseling and Treatment Center, because through Edgar pia kuna watu tumepata admissions because of Edgar, na mmoja wao ni huyu hapa Sharif, tutampatia chance ataongea. Alisema Edgar alimuinspire sana cause aliona transformation, pia akaona zile mashida yako nazo, anaweza pia kuja apate the same help yenye Edgar amepata. So for now hiyo ndio mimi overview naweza peana, but we also have our psychologist anaitwa Joy, maybe anaweza kenye nimeomit anaweza ongelelea, then we proceed.
So my name is Joy Munyefi. I am a psychologist by profession, kama tu venye Julius anasema, na I don't work alone. We have a team of other psychologists, but most sana sana mmekuwa mkiona Mustafa akikaa hapa, but we work together to help each and every person mwenye anakam hapa at least apate meaning out of life. So kila kitu yenye inakuanga na mwanzo lazima ikuwe na mwisho, na leo ni ile siku yenye Edgar finally is going out into the world unchanged person or a better version of himself. You know, when Edgar, oh, sorry. When Edgar came in, there was a lot that he was going through. Kama tu venye Julius amesema, there was that resistance. Unakumbuka ile clip ya kwanza yenye ilitengenezwa after amekaa hapa one month, kulikuwa na kiburi yenye ilitajwa. But right now, I assure you that when you get to have a conversation with Edgar, you'll be able to realize that there is a shift yenye imefanyika. That kiburi haikwangi ati kiburi kwa sababu mtu anajaribu kukubrush off ama nini. There's so many things that this person is going through, but until they come to a point of awareness, now that is insight. Hapo ndo msee anakujanga kujua, by the way, inafaa nishushe kiburi chini na nikubali usaidizi yenye napatiwa. So much has been able to be done with Edgar. At least right now, he has so much insight about the things that he has gone through in his life, what he needs to do so that he can maintain the change yenye imefanyika akiwa hapa, and also is able to understand the coping mechanisms zenye ataweza kuapply so that moving forward, hata akirudi back into society, that integration itakuwa easy on him. You know, in such a facility like this one or many others all over the world, the environment is very much controlled. Unapatanga they don't have access to whatever it is that made them come here. That is most of the time those substances walikuwa wanachukua. So wakati anakaa hapa, the environment is usually very much restricted so that they can just focus on their recovery. But we thank God that
Uje juu alikuwa na struggles zake. Sawa Sharif.
Yeah. So mi naitwa Sharif Marshall na nimekuwa na struggle na addiction ever since, like, the first time nilitake my first drug ilikuwa 2008, na nimekuwa na struggle with it all this while. So nimekuwa pia na ups and downs, na runnings na serikali na problems hapa na pale. So bado nimekuwa fan wa Edgar na nimekuwa fan wa Gota City, wa yani the hardcore part of life. That was my thing. Na bado, so I was just watching, nikaona vile story ya Edgar amesaidika, like akakuja rehab and from there he got help and the transformation that was there, because I was watching even before. Kuna time niliona wameenda kubuy, yani Castro amejitolea kwenda kumbaia bed and then amemdhigidha deadly. Manze nikajiambia wa manze, yani Castro bado hadi alikuwa na hiyo grace, na huyu msee si bro yake, si msee wao, but akona bado tu hiyo grace ya kumhold, anamwambia tulia, wewe cheki, tulia, acha hii story, una get. So myself this day ndio nikuje huku, it was on 9th, the night of 9th nilikuwa nime overdrink, nilikunywa sana manze, nilikuwa nimekunywa makali excess. So nilikuwa na feel ni kama ndio day yangu ya last, na nilikuwa kwa hao tu niko peke yangu, mimi naishi hapa Ruai. So.
So that was my, nilikuwa na feel hiyo ndio my last, ni kama my last day. And then at the back of my mind nikakumbuka, manze, na kuna place fulani Edgar nani Stupid Boy alienda na iko hapa Ruai, si ati ni place far. So I decided to check again. Nikarudi online nikaona inaitwa Chapters and stuff. So nikaenda kwa Google nika search Chapters Treatment and Treatment Center. So I got a number. Juu pale kwa Google pia kuna kuanga pale na mahali pameandikwa call. So kucall ikaniletea hiyo namba ya Julie. So nikacall mara ya kwanza, no, the second day ndio sasa nilicall the next morning sasa, because hiyo nilikuwa mlevi sana. So the next day sasa nikacall, nika Google and then I called him. So when I called the first time he didn't pick. Then the second time he picked. Nikabonga naye nikamwambia ni aje, mimi naitwa Sharif Marshall na nadai help. Akaniambia unadai help gani? Nikamwambia niliona mi ni addict na feel ni kama nimefika mwisho. Na feel ni kama leo ndo na feel tu yani niko chini sana. Jana nimekuwa nimekata maji sana, nikafeel ni kama hadi naweza dedi. So mi na feel nataka help. Aha, akanisikiza, aha. Nikamwambia niliona Stupid Boy na mi ni fan wake na nikaona mko Ruai na mko na rehab na mmemhelp na nimeona transformation yake. Kwa sababu wenyewe hata nikiona venye ile interview fulani, kuna time fulani alifanyiwa birthday hapa na kina Obinna na nyinyi bado. So nikamwambia niliona hiyo story hivi, akaniambia okay, I think kuna calls mingi zimekuwa zikiingia kwake, so akaniambia okay, ni sawa, wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko Ruai na hata siko far na nyinyi, naona mko Makongeni. So akanipea directions, akaniambia nifike Makongeni, hiyo njia ya Makongeni. So juu najua hii area, akaniambia Sunset, there's a place here ya iko na swimming pool. So akaniambia hiyo place na certain church that is there. So nikamwambia ni sawa leo, nikamwambia leo manze mimi leo silali home, silali kwa hii house tena. Akaniambia ni sawa, ina noma, welcome, you're welcome. Nikamwambia unahitaji